Kujitambulisha jina kwa sababu shukrani zote zimeshatolewa. Jina langu linaitwa Jafari Nyerere Mwashambo. Mimi ni msafi aliyeokoka. Natokea kule Mbeya, lakini kabila zangu sio kitu, lakini wazazi wangu sio kitu, ila Yesu peke yake aliyemleta siku ya leo ndio kitu cha thamani. Jamani, sema amina. Jamani, sema amina. Muda wetu unakimbia sana. Nitaomba msomaji wangu anisomee moja kwa moja pale kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 19 mpaka ule wa 21.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Jamani, haleluya. Tuna point kidogo hapo. Tunasoma katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Ilikuwa ni hotuba ambayo Yesu alikuwa yuko pamoja na Nikodemo. Nikodemo alikuwa mkuu wa dini, alikuwa na vyeo vingi sana, lakini Nikodemo alikuwa hajui mambo ya ufalme wa Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa ni mtafiti sana, alikuwa na cheo kikubwa kwenye dini yake, lakini bado mambo ya ufalme alikuwa hayafahamu. Ndipo alipokutana Yesu akamwambia, nitawezaje ili nione ufalme wa Mungu? Yesu akampa maelezo mengi sana, lakini katika kumalizia huko chini akamwambia, na hukumu ndiyo hii ya kwamba nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakaikataa nuru, wakapenda mambo ya giza, wakakataa kuwa katika mambo ya peupe. Jamani, haleluya! Siku ya leo tutayaona matendo ya giza, halafu tutazungumza namna ambavyo nuru inaondoa matendo ya giza. Jamani, sema amina. Omba na rafiki yako kidogo, omba na rafiki yako. Injili ni habari njema. Hatuhubiri injili huku tumekasirika. Mwambie mwenzio waliokoka wanahubiri kwa tabasamu. Jamani, haleluya. Ngoja nikupe kisa kidogo kwenye kutabasamu na kuokoka. Unajua walevi wakoje? Wao wakienda baa, wakishalewa, wanaanza kukunjana ngumi, wanabebana chupa, wanapasuana ovyo ovyo. Lakini sisi tuliokoka tunapewa raha. Sisi tuliokoka tunaumishwa upya. Sisi tuliokoka tunatengenezwa. Sema amina. Kwa hiyo endelea mbele. Biblia inazungumza kwamba nuru ilipokuja watu wakapenda mambo ya giza, ili kwamba na baada ya kupenda mambo ya giza wakaanza kujificha ili matendo yao yasije yakaonekana, yakakemewa. Sikiliza nikwambie sasa, tunakuja kwenye uhalisia wa maisha watu wa changarawe. Watu wa changarawe, Mungu ameona kwamba mambo ya giza ambayo mnafanya kisirisiri, hakuna mtu ambaye anakaa barabarani anaanza kufanya uzinzi, lakini wanaenda vichochoroni, wanaanza kujificha, wakifika vichochoroni wanaanza kukaa ovyo ovyo. Yes, wanaanza kujificha. Wakishaanza kujificha, wanafanya ujinga na upumbavu wao. Kwa nini wanajificha? Kwa sababu wanaogopa matendo yao yasije yakakemewa. Na sisi leo tunawakemea kwa jina la Yesu, tunawakemea kwa jina la Yesu, tunawakemea kwa jina la Yesu. Unajua Yesu ni nani? Unajua Yesu ni nani? Yesu ni taa Bwana. Yesu ni taa inayomulika. Ndio maana nimekuja kuletea habari ya nuru. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 pale, Biblia inazungumza kwamba oh, tazama, akasema na iwe nuru.
Sema na iwe nuru. Akaona kwamba nuru ni njema, akaitenga nuru na giza. Yesu alipokuja alitutenganisha sisi pamoja na giza, ndio maana tuko kwenye nuru. Yote tunayofanya yako peupe, yote tunayofanya yanaeleweka. Jamani, haleluya, haleluya, jamani, haleluya. Yesu aliye mkuu sana, Yesu aliye nuru, lakini bado akaendelea. Wakaja wauni fulani hivi wakampa majina, wakajua anamdhalilisha, hawakujua ndo wanampa kichwa. Kuna wengine wakaja wakasema eti Yesu ni seremala, na sisi tukasema mwanangu, haina noma, sawa, tutakupa kazi ya seremala. Akatuchonga mioyo yetu, tukawa tumetakasika. Unajua kazi ya seremala ni nini? Kazi ya seremala huwa anachonga mbao, hata kama zilikuwa mbaya vipi. Kazi ya seremala anachonga mbao, hata kama ni banki ilikuwa imeozaoza, baadaye inakuwa sofa, watu wanakalia, wanaanza kufurahi. Ndiyo Yesu ninayemsema, anawatengeneza watu waliokuwa na dhambi, anawatengeneza watu waliokuwa wamepotea, wanakuwa ni wa kuheshimika. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Leo, siku ya leo nimemleta huyu huyu waliomwita seremala, amekuja siku ya leo ili achonge moyo wako, ili achonge maisha yako, ili achonge uchumi wako upate kutengenezwa. Jamani, haleluya, haleluya! Matendo ya giza, ingekuwa kwa lugha ya vijana tungesema ni matendo ya kipuuzi, kwa sababu siku zote hayana mema kwa mwanadamu, lakini ni kumharibia tu. Siku zote matendo ya giza yapo kwa ajili ya kumharibia direction, yapo kwa ajili ya kumharibia uelekeo. Unajua kwa nini? Ngoja nikupe kisa kimoja. Palikuwa na mchawi mmoja, akasema yeye ni fundi, akasema yeye ni mwamba. Alipowaambia watu, akasema mimi ni mtu ambaye naweza nikashika mvua ikanyesha au isinyeshe, na ulikuwa ni msimu wa mvua. Watu wakasema hamna shida. Wajinga wenzake wakamfuata, walipoenda akawapa dawa, akasema mkaweka kwenye mashamba yenu, na wengine akawaambia mimi ndio masta, nitakwenda kuwatengenezea dawa, nikishaiweka hiyo dawa mvua nitaikamata. Wakasema hamna noma. Ikafika kesho yake ikawa kama mishale ya saa 5, wingu likaanza kukusanyika kama lile la Eliya iliyoanza kama kiganja. Alipoona inakusanyika, akawapigia simu akawaambia, naona mvua hii ni nzito, sio muda itaniachia, naomba mfanye shughuli zenu haraka, kwa sababu mvua ya leo naona kama ina nguvu sana, naona inataka kuniachia. Sikiliza nikwambie, hata kama ukiwaona waganga wakachika kwa majina mbalimbali, lakini Yesu ndiyo masa, Yesu ndiye mwamba. Akiamua kufanya jambo hashauriane, akiamua kufanya jambo hawasiliani na wanadamu, akiamua kufanya jambo hashaurike. Yesu akiamua amekwisha kuamua. Sema amina. Kwa hiyo Yesu aliye nuru, siku ile aliamua kumwaibisha mganga, akaambia, wewe mganga, kwangu wewe ni kama sisimizi, hauna jambo lolote unaweza kulifanya. Ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni mwamba, ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni Yesu. Mganga akaanza kujitetea, mganga akaanza kuyumbayumba, na kuanzia siku hiyo wateja wakapungua, njaa ikaanza kuongezeka, njaa ikaanza kuongezeka nyumbani mwake, kwa sababu alishazoea kuibia watu. Lakini Yesu akawapa jibu kwamba mganga akishika mvua, mvua siku zote huwa inakuwa nzito. Hakujua kwamba mzee wa siku ndiye anayetengeneza mvua, na akishatengeneza mvua inanyesha kama yeye alivyoamua. Jamani, sema amina! Jamani, sema amina! Tunaendelea kuzungumza juu ya ukuu wa Yesu. Yesu mimi napenda kumuita mwamba moja, ufagio la chuma. Mwambie mwenzio fagio la chuma, mwambie fagio la chuma. Unajua kazi ya fagio la chuma? Tulishazoea watu wengi Tengeneza vimifagio vingine vya plastiki, vingine vya mitemete. Ukishafagia mahali anaanza kuchafuka tena, lakini huyu mwamba ni fagio la chuma. Akifagia maisha ya mtu yanaanza kubadilishwa. Akifagia maisha ya mtu dhambi inamtoka. Akifagia maisha ya mtu umalaya unamtoka. Akifagia maisha ya mtu uzinzi unamtoka. Akifagia maisha ya mtu ulevi unamtoka. Akifagia maisha ya mtu uangodoa unamtoka. Jamani, sema amina. Leo ni siku ya kukumba mboga, lakini leo sisi tutakomba na ugali. Hatubakishi kitu mwanangu, yote tunazoazoa. Mwambie tunazoazoa, sema tunazoazoa, sema tena tunazoazoa. Watu wa Changarawe lazima wakamulikiwe, lazima wakaione nuru tunazungumza siku ya leo, lazima maisha yao kabadilike. Ninajua wengine wamekaa kwa muda mrefu katika mahali walipo wakiamini wako sahihi, lakini siku ya leo nataka niwaambie kwamba hawako sahihi katika yafuatayo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenyewe kwanza imeandika sigara ni hatari kwa afya yako, lakini mtu ameishika anaivuta kwa akili zake timamu, wakati anajua kusoma, na mwingine huenda ni msomi, wameandika ni hatari kwa afya yako, lakini anashika anaivuta. Nataka nikwambie, dhambi inampiga mtu upofu, anakuwa haoni matatizo, anakuwa haoni shida, anakuwa haoni vita alizonazo, anakuwa haoni hata akimwambia ukipita hapo unakufa, anapita tu kwa sababu dhambi imempiga upofu. Inayofanana na hilo. Kwa nini mlevi anapotea nyumba yake? Sio kwamba ana macho, macho anayo, lakini dhambi imempiga upofu haoni, dhambi imempiga upofu haoni. Kila anapotembea anapepesuka tu. Mtu mzima, baba mzima na watoto nyumbani wapo, lakini anatembea anapepesuka barabarani, analewa mpaka anavua nguo. Mwimbaji mwingine akasema anaweka kichwani, lakini yote hiyo ni kwa sababu ya dhambi, yote hiyo ni kwa sababu ya matatizo ya dhambi. Jamani, haleluya, haleluya! Matatizo ya dhambi. Unadhani kwa nini mtu na akili zake timamu anachukua na kitambi linene libaba liko hivi linene kama hiyo kwa tupatupa, lakini linaenda inafuata kipindi kidogo cha form 1. Ile ni upofu, haelewi wote anachokifanya, kwa sababu dhambi ni upofu, kwa sababu dhambi ni matatizo, kwa sababu dhambi ni shida. Jamani, haleluya! Lakini tukisoma kitabu kile cha Isaya ile sura ya 42, Biblia inasema, tazama watu wangu walioibiwa wakawekwa mateka, wakafukiwa kwenye mashimo, hakuna mtu anayesema rudisha. Sisi siku ya leo tunawarudisha watu wa Changarawe, lazima wakarejee tena, lazima wakarudi tena. Jamani, haleluya! Watu wa Changarawe lazima wakarudi tena, lazima wakarejee tena, kwa sababu ni ahadi ya Bwana. Lazima watu wake wakamrejee, lazima watu wake wakamrejee, lazima watu wakarudi kwake. Yeye aliyewaumba lazima warudi kwenye nuru, lazima waondoke kwenye giza, lazima wapewe maisha mapya. Jamani, haleluya! Hatuna vita, mwambie mwenzio, mhubiri na kusalimia, hata kama mlielewa wote mchana, mwambie na kusalimia, hata kama ni mshirika. Ana salamu yangu ni salamu ya upendo, ni wito wa kuokoka tu. Sina salamu nyingine zaidi ya kukupa mwaliko wa upendo, zaidi ya kukupa mwaliko wa wokovu, zaidi ya kukupa mwaliko wa kuokoka. Ndiyo salamu niliyo nayo usiku wa leo. Umepewa neema na tumekuletea nuru, ikamulike maisha yako, ikamulike watoto wako, ikamulike familia yako. Jamani, haleluya, haleluya. Bwana, hawezi kukuta mtu ameokoka yuko hivyo. Mtu aliyeokoka anafanya vitu vyake.
Utaratibu. Ndio maana tukisema saa 2 tunaenda ibadani, saa 7 tunamaliza ibada, tunarudi nyumbani. Lakini mlevi hana timetable ya kutoka, hana muda wa kutoka. Hata asubuhi anakesha, hata kama nyumbani kwake anakesha. Kwa nini? Dhambi pia ila kwa sababu ya ule upofu, ugizagiza, matendo ya giza inaharibu utaratibu. Ushawahi kuona hiyo? Mtu kabisa na akili zake, yani amenywea, Waswahili wanasema amenywea, alafu anatulia, anatembea, yani anajiona kwamba yeye yani ndo blazameni. Huwa ni uchoko tu, wanasema hayo ni mambo ambayo hayafai, huwa ni tabia ya kijinga jinga. Watu waliokoka wanajiheshimu. Angalia watumishi wa Bwana hapa, ni vijana lakini wako kwa Yesu, ni vijana lakini wanashangilia kwa sababu wako kwenye nuru, kwa sababu wako kwenye nuru. Unadhani kwa nini disco zinachezwa usiku peke yake? Sijawahi kuona disco la mkutanoni weupe kama hapa. Madisco yote lazima ajifiche jifiche. Hakuna anaita disco anaweka peupe, lakini sisi tuliokoka matendo yetu ni ya nuru. Tunafanya peupe, tunafanya peupe, tunafanya peupe, tunafanya peupe. Unamkumbuka yule mwanamke Msamaria? Yule mwanamke alipomwona Yesu akasema leo nimepata Bwana kutoka naye. Akasema leo nimepata mchepuko mwingine. Akasema leo nimetafuta danga. Akasema leo nimepata mtu mwingine, sijui ni kabila gani, kwa sababu yule mama alikuwa ni kahaba sana. Yeye alikuwa ajali, awe Mluguru sawa, awe Makonde sawa, awe Masai sawa, wote akawakusanya. Kwa hiyo mwamba alipotokea akajua atamtokea, akajua ataenda kumtongoza, lakini Yesu alichoenda nacho akampelekea habari ya uzima. Yesu alipokwenda kule akampelekea Injili. Yesu alipokwenda kule akamhubiria. Mama mmoja wakati huo huo mmoja ana wanaume watano, nao sio wa kwake. Kuna wamama wa changarawe, mnakusanya wanaume za watu kama vijiji. Kuna mama wa changarawe, mnaharibu ndoa za watu sana, lakini siku ya leo ninawatangazia neema kutoka kwenye ukahaba, ninakutangazia neema kutoka kwenye uzinzi, ninakutangazia neema kutoka kwenye umalaya. Haleluya! Watu waliokoka, haleluya! Yaani tunaendelea. Nimekuambia leo tunakoma yote. Hatukomi mboga peke yake, tunakoma na ugali. Mganga ameshasikia cha kwake, alishindwa kushika mvua. Alikuwa mchawi anafahamika sana, lakini nyingine nilipata ikaja hivi. Hii mwenyewe nimeishuhudia. Aliyekuwa mganga ananiambia mwanangu, siamini waganga kabisa. Ukiona mganga ni tajiri, basi jua hiyo ni tapeli. Aliyekuwa mganga mwenyewe ananiambia, mimi mwenyewe nasikia, anasema ukiona mganga ametajirika, ujue huyo ni mganga bandia, wala sio mganga tena. Nataka nikwambie kwamba kwa Yesu anasema fedha na dhahabu ni mali yake, vitu vyote ni vya kwake. Lakini kwenye uganga wanasema ukiona mganga na hela, ujue huyo ni wabandia anakuibia. Kwa hiyo kumbe waganga ni wakuwa maskini. Waganga ni wakuwa maskini, kwa sababu akishakuwa na hela haruhusiwi. Nikajua watu wana mateso hii dunia. Yule mama akaendelea kuniambia akasema, mwanangu, nilipokuwa mganga niliteseka kwa sababu mizimu ilikuwa inanituma kutafuta dawa mbali. Kama mtu anaishi Sangasanga, tunamwambia nenda pale kileleni mlima, kuna dawa utaikuta, alafu kaichume. Unakuta ni jani la mgomba lile lile lililoko Changalawe, lakini hii dhambi mbuote inamwambia nenda kule mlimani, alafu ndio uchume jani jenalo, alafu mwisho wa siku anakuambia mizimu inampangia hili jani utaliuza shilingi 500, hata kama utumia nauli 80,000 kufuata. Nataka nikwambie uganga ni mateso. Walikuwa wanadhani hatujui, sasa hivi tumeshawafahamu. Uganga ni mateso, haukutishi na kiuganga chako, kwa sababu tunajua unateseka. Hata kijumba unachokaa kinataka kuanguka, kijumba unachokaa kimekaa ovyo ovyo.
Tumainia waganga mmesikia, chukueni hiyo ilikuwa ya kwenu. Kule mnakoenda mnapeleka na kuku, alafu nyumbani kwako nakula tembele. Yaani hata kwa akili ya kawaida unaonekana havikutoshi fresh, kwa sababu mtu mwenye akili timamu anakula afya inakaa vizuri, alafu haingilii na magonjwa. Lakini wale ambao akili zao zimeondolewa kwa sababu ya matendo ya giza, ndio wale ambao tunawaona wanachukua kuku, wanachukua mbuzi na ng'ombe, wanaenda kuagua kila mwaka, lakini mwisho wa siku bado wanakufa maskini. Poleni ndugu zangu, poleni sana. Pamoja yaani watoto nyumbani, ada ya shule hawapi, lakini anaenda kwa mganga anapeleka na kang'ombe na kambuzi na kakuku na kakondoo. Hey, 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 hey. Lakini hiyo yote ni matokeo ya dhambi, ni matokeo ya matendo ya giza. Ndio maana siku ya leo tumekuletea nuru ili kuweka nuruni, uondokane hayo mateso, uache hayo matatizo, uache hiyo dhiki, uache hiyo shida, uache hayo matatizo. Jamani, amina, jamani, amina, jamani, haleluya, haleluya. Tunaendelea leo, hatupoi. Mwambie mwenzio hatupoi na tunakomba mboga. Hatupoi na tunakomba mboga. Ambayo umwambie mwenzio sijui una neno gani na mhubiri au ndio unayeiroga eh? Silogeki kwa taarifa yako. Jamani, haleluya. Unajua katika ulimwengu mbaba mzima leo tutasema maisha ya watu mpaka wasemeke na mpaka wako katika jina la Yesu. Anachukua binti ya mwenzio iko shule, anaenda nayo kesi, analala nayo, lakini anasahau kwamba yeye amezaa. Nikisoma Wagalatia 6:7 Biblia anasema kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu, ukipanda mema utavuna uzima wa milele. Wewe mtu ambaye unapanda kwa mtoto wa mwenzio, siku akichukua kwako usije ukalalamika kwa sababu umepanda. Na wewe ambaye umepanda kwa mke wa jirani yako, akisafiri tu unagonga mlango, ipo siku kwako na wewe watachukua wajanja, utalia, tutakusikiliza ngo. Wewe unachukua wenzio huko unalialia. Kama unaona unachukua wanawake wa wenzio, wakichukua kwako vumilia. Usianze kunifanya mtumishi, niombee mke wangu mimi. Wewe ulifanyia na wenzio. Kama unafanya hivyo yatakutokea puani. Ukiyafanya yatakutokea. Hapa hakuna cha kusema mimi labda nitaneemeka. Naneemeka na nini? Na pombe. Sio kuna mtu ananeemeka na pombe. Ananeemeka na Yesu peke yake. Jamani, sema amina. Jamani, shangilia. Na vijana. Yaani mtu anatesa wazazi wake, anahangaisha kazini kakutupa. Atanioa babako. Hata yaani mtu anaacha kumwamini Yesu, anafuata matendo ya giza na uzinifu kwa sababu ya kakijana. Mwisho wa siku kale kakijana hata baba yake akafahamu. Alafu mtu unajua nikiokoka boyfriend wangu atanionaje? Alafu unajua nini? Nikiokoka mimi yule ataniacha. Wala niendelee endelee. Unajua tena siku hizi kuolewa dili. Nataka yule basi kaniacha. Nataka nikwambie kama unafanya nayo uzinzi atakuacha na akuoe ng'o. Narudia tena, kama unafanya nayo uzinzi na akuoe, hakuoi ng'o. Utabaki hivyo. Mwisho wa siku watakuita jamvi la wageni, na kuna watu wanaitwa hayo majina kwa sababu ya tabia. Lakini leo yuko Masa, anaweza kubadilisha jina lako. Lakini leo yuko Mwamba, anabadilisha jina lako. Lakini leo yuko Yesu, atabadilisha maisha yako. Lakini leo yuko Mwamba, leo yuko Masa, leo yuko Bwana.
Changarawe. Nataka nikwambie kwamba Biblia inazungumza mawazo yanayotuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Mawazo yanayotuwazia Bwana ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kututengeneza, ni mawazo ya kufuta majina mabaya, ni mawazo ya kufuta ukahaba, ni mawazo ya kufuta uzinzi. Hata kama uliitwa hayo majina, ukaitwa changudoa, ukaitwa kahaba, ukaitwa mtu mlevi wa kutupwa, ni kweli tunajua unalewa mpaka unasahau suruali, nje ni wapi na ndani ni wapi, ila tunaitambua. Lakini nakwambia kwamba yeye aliye anaitwa Yesu anaweza kubadilisha, ukabadili historia ya maisha yako, anaweza kubadilisha. Jamani, sema amina. Binti yangu, kwamba unaitwa cha wote wote tunafahamu, kwamba unaitwa cha wote wote tunaelewa, lakini mwamba niliyokuja naye leo anaweza kukubadilisha. Mwamba niliyokuja naye leo anaweza kutengeneza maisha yako yakabadilika, ukawa mtu mpya, maisha yako kubadilika, ukawa mtu mwema kabisa. Jamani, haleluya! Unaonaje watumishi wa Bwana? Unaonaje? Najua unatamani kuja hapa, hilo naelewa, lakini kwa sababu dhambi haitaki mambo ya nuruni, ndio maana unajificha. Nakwambia mwanangu, okoka. Ukishaokoka hii inakuwa yako siku zote. Ukishaokoka hii unaipiga siku zote. Ukishaokoka haya yote ni yako. Jamani, haleluya! Najua kwa Yesu sasa, sio naona miamba hapa inashangilia kwa sababu Yesu alisema, kwa sababu yeye ni mwamba na sisi ni miamba. Kama hujaokoka unajiita mwamba, watatuambia umetoa wapi? Waliookoka ndio miamba. Anatuambia kwamba ninyi kama mawe yaliyo hai na mawe ni miamba, na nasema jiwe kuu la pembeni ile jiwe ni mwamba na sisi mawe ni miamba. Jamani sema amina, jamani sema amina. Sisi tulio miamba, sisi tulio miamba tuko kwa Yesu. Ndio maana nakwambia kwamba iliyo miamba haitetereke, iliyo miamba ina ujasiri, hata ikilala usiku inalala inajigeuza tu. Lakini najua kuna watu wa changarawe wao hawalali, akiota ndoto ni kama kila siku anatumbukia shimoni, akiota ndoto anahangaika tu, anaomba pakuche. Nyumba umejenga mwenyewe, hata kama umepanga hapo zima sababu ni kwako zinaisha. Lakini sasa halali, anaomba pakuche kwa sababu akishalala anaota manyoka, akishalala anaota mizimu. Lakini nataka nikwambie, sio nyumba ndio ina shida, hapana. Nyumba usisingizie nyumba, wewe ndio una shida. Nyumba haina shida. Ndio maana wenzio waliokaa nao wameokoka hawapati hizo shida, ila wewe ndio unayaona hayo maluelue kwa sababu hauna kitu. Ulienda ukatafuta kinga, kinga imekukingua, umebaki hamna lolote. Ya jamani, kwa Yesu raha, jamani, kwa Yesu raha, sio raha, jamani, kwa Yesu raha, sio raha. Ngoja nikupe na hili wachawi na jambo lenu lingine. Nilikuwa Tanga miaka hiyo, nikafika kule katika injili hii tunashuhudia, tukapita nyumba moja hivi, tukaikuta mama amejifunga vitambaa vichafu vichafu hivi. Ninavyosema vichafu mnaelewa, yaani kitambaa hata kieleweki ni rangi gani, kama ina maua au nayo haieleweki, kimekomaa kama kama kwenye tope vile. Nikamuuliza mama, hii ni nini? Akaniambia kinga. Kinga, kinga, yani maana ya kwanza tunaona ni uchafu. Kinga kichawi ni uchafu, kwa sababu ndio vitambaa vichafu, alafu amefunga funga. Siku ile nilikuwa sifahamu sana, lakini nikaenda kufuatilia, nikasema mbona kwenye vitambaa wanaweka nini? Wakasema inaitwa ilizi. Nikasema hivi nini? Wengine wakaniambia mengine ni mavi ya punda, wengine mavi ya mbwa, wengine yani ni vitu vya ajabu sana ambavyo vieleweke. Wewe unajivunia ilizi, siri yako leo tunatoboa, siri yako leo tunatoboa. Wamekuwekea mavi ya punda, wamekuwekea mavi ya mbwa. Ndio maana tunakwambia leo uokoke. Tuna kinga sio kuvaa, tuna kinga sio mateso, tuna kinga sio na kafara. Lakini hayo mavi ya mbwa yanakupeleka wapi? Yanakupeleka wapi?
Si bora uje kwa Yesu okoka afu utembee kifua mbele bila shida yote. Jamani, haleluya. Tuliokoka ni kifua mbele. Tuliokoka ni kifua mbele. Mwambie tuliokoka ni kifua mbele. Tuliokoka ni kifua mbele. Hata tunapohubiri, najua wewe ili uenda kwa wenzao kusikilize, unaenda kwanza unavaa hicho kijamaa chako cha kijinga kweli, lakini sisi tuliokoka tunambeba Yesu peke yake, tunachapa gombo kama namna hii. Sijavaa hivi mwanangu, ujasiri umetoka kwa Yesu. Kuna wengine niliposimama wakasema kale ka kijana kanataka kutuambia nini? Nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho mimi ni mtu mkubwa, ndio maana ninalindwa. Wanalinda wote ni mtu mkubwa. Wewe unalindwa na ilizi mwanangu, mimi nalindwa na malaika. Huko hapo unaponiona, huko yupo, huko yupo, na huko yupo. Kama uamini kesi uone, ujue kama nalindwa na Yesu. Yesu nilionaye sio kubahatisha. Yesu nilionaye ni mkuu sana. Yesu nilionaye ni ya uwezo sana. Ninajua toka siku ya kwanza mlijaribu mkaloga mkaloga, lakini ngoma yenu ikawa ni nzito. Ngoma yenu baada ya kupiga ikatoboka, lakini sisi hapo tukipiga haitoboke. Ndio maana bado tunadunda toka ubiri siku ya kwanza, siku ya pili na leo siku ya saba. Na mimi ndimi namalizia, na mimi nawaambia hamtufanyi kitu, ila tumewafanya kitu. Hamtufanyi kitu, ila tumewafanya kitu. Jamani, haleluya. Nazungumzia bado pale pale habari ya nuru. Tunahitaji ukombolewe, urudi kwenye nuru, ili matendo yako ya giza yaondoke, ili ulevi uondoke, ili uchawi uondoke, ili uzinzi uondoke, ili umalaya uondoke. Uje kwa Yesu akubadilishe, kwa sababu yeye anasema kwenye kitabu kile cha Wakorintho, anasema ya kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Tuliokoka tumebadilishwa, tumekuwa viumbe vipya, tumekuwa ni watu wa maana, tumekuwa ni watu tunaoeleweka. Nataka nikwambie, sikia nikwambie, kuna miamba iko hapa, sione hapa. Yesu katoa mbali sana. Ukiona vijana tunahubiri, unajua kuna wazee walianza wakahubiri, wakaipiga Injili, lakini kwa upendo wa Yesu akasema Injili haitakufa, na wainua vijana wataendelea kuhubiri. Lakini hao wazee, kuna wengine Mungu aliwatoa mbali, wengine walikuwa ni watu wa kutupwa, walidharaulika sana, lakini Yesu alipogusa maisha yao wakaokoka, wakang'aa, hata uzee wao unachelewa kuja. Au wewe waonaje? Ukitaka kujua kwa Yesu hazeeki, angalia mlevi, hata kama ana miaka 25 hana meno, ameenda wapi? Ni uzee umeshaanza kuingia, sura imekunjamana kwa sababu ya pombe, mpaka yeye mwenyewe akijiangalia anajikimbia. Ah, jamani, kwa Yesu la sio la. Kwa Yesu la sio la. Jamani, kwa Yesu ni la. Watu washangae, nawaambia leo kwa Yesu ni la. Ukiokoka mambo yanabadilika. Hiyo sura unayoikimbia Yesu ataibadilisha. Na wewe utakuwa ukipita mbele za watu wanasema baba fulani anapita, sio ukipita wanasema kuna mlevi kapita hapa, naona nasikia harufu ya pombe. Lakini ukiokoka wanasema mtu fulani kapita, hawasemi harufu ya pombe imepita. Yaani jamani, kwa Yesu raha sana. La ya kwanza nawaambia watu habari njema kama la ya kwanza ni kuhubiri Injili. La ya kwanza ni kuhubiri Injili kama hiyo. Yaani mtu akipita mpaka marafiki zake wale waliokuwa na zamani wanamkwepa, kwa sababu akikaa kinachokuwa kinaendelea kwake, harufu ya sigara inanuka, mpaka nguo zinanuka sigara, aibu. Yaani mpaka watu wanakataa kuelewa. Watu wanakataa kuelewa naye. Ambia nani aolewe na harufu ya sigara wewe? Unajua sigara inanuka hata kama kivuta yuko kule. Kuna namna inakuja ina kinayo. Ndio maana kijana atakuoa uoi kwa sababu sigara. Wadada wanaogopa uolewe na fulani na yale masigara yake alionayo. Yesu anatengeneza, akishakutengeneza anafuta harufu mbaya, akishafuta harufu mbaya unakuwa mtu wa kuheshimika, anakupa familia njema, anakupa maisha mema, anakutengeneza. Jamani, sema amina. Jamani, sema.
Maisha yako yaliharibika kabisa. Leo nimekupa habari ya tumaini, nimekupa habari ya nuru. Nuru ya Yesu ikikuangazia, nuru ya Yesu ikikuangazia inakuweka kuwa sawa sawa. Jamani, haleluya! Nimesema tuliokoka tunaenda na muda. Sisi watu wendi kienyeji kienyeji, tuna utaratibu wetu. Mimi naelewa kuna watu wako hapa waume zao ni kama simba, akichelewa kurudi tu nikishainua mkono ninataka kumlamba makofi. Tuliokoka wapigani nyumbani hapa sio kama studio, nyumbani sio kama dampo ya makelele. Tuliokoka tunakaa sawa sawa. Kwa kumalizia napiga na hiyo mlevi hiyo hiyo. Yaani mlevi uone jinsi ambavyo akili zimemponyoka, jinsi ambavyo akili zimemponyoka mlevi. Anachokifanya mke wake akirudi saa 1 ametoka kanisani, anamwambia uko wapi? Uko wapi? Umechelewa. Kesho yake yeye anarudi saa 8. Amemkataa saa 1, yeye akarudi saa 8. Mwenzi alikuwa kutafuta upako, yeye kesho yake anakesha. Ndio uone ambavyo dhambi inavyomfanya mtu awe. Jamani, haleluya! Lakini Yesu wetu ni wa upendo. Lakini Yesu wetu anatupenda sana. Ndio maana injili ya leo imekufikia. Ndio maana amekutengenezea mazingira mapya, kwa sababu ni wa upendo. Mtu wa changarawe, mahali ulipo unaweza kaanza kusogea. Mahali ulipo unaweza kaanza kusogea. Naomba makutano tusimame. Makutano na waomba tusimame. Yesu wa upendo amekuja kwa ajili ya watu wa changarawe. Yesu wa upendo amekuja kufuta matendo ya giza ndani yako. Yesu wa upendo amekuja kutengenezea matendo ya mambo ya nuruni. Yesu wa upendo amekuja kufuta ukahaba. Yesu wa upendo anakualika. Makutano naomba tusogeane. Makutano naomba tusogeane. Watu wote naomba tusogeane. Baba zangu kule na mama zangu kule, naomba tusogeane. Siogope. Sogea mahali hapa. Yesu yupo kwa ajili yako. Yupo kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Hatujaja kupiga stori. Yote haya lengo ni uelewe. Yote haya lengo umuelewe Yesu. Yote haya ni kwa ajili ya faida yako. Yote haya ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Yote haya ni kwa ajili ya kufanya upya. Naomba makutano tusogeleane. Mama zangu wazuri pale, naomba tusogeane. Sogea mbele kidogo, nyinyi mlioko mbali, wale tulioko kule mbali kabisa, naomba tuendelee kusogeana. Yesu wa upendo amekuja kwa ajili yetu. Yesu wa upendo ana jambo na sisi. Yesu wa upendo amekuja kututengeneza.
Endelea kusogea makutano, endelea kusogea, maana tumekuletea habari za nuru ya ulimwengu. Yamkini umeendelea kuziona nuru za vibatari ambazo hata ndani ya chumba kimoja haziwezi kuangaza. Yamkini umeendelea kuziona nuru za mishumaa ambazo haziwezi hata kuongeza mwanga katika chumba. Yamkini umeziona nuru zitokanazo na taa ambazo zipo katika umeme, lakini taa ile inaweza kuonekana ndani ya nyumba na ukitoka isiweze kumulika tena. Leo tunakutangazia habari za nuru ya ulimwengu ambayo kokote ulipo nuru itaendelea kuangaza ndani kwako. Nuru hii ambayo popote ulipo itaendelea kunena na kukuondoa katika hali ya uharibifu na kukutoa katika giza na kukutoa katika mapoteo ya ulimwengu huu. Hii nuru haitaacha ujikwae, hii nuru haitaacha uanguke, hii nuru haitaacha upotee njia. Hii nuru itakuangazia mahali kokote ulipo. Hautaweza kubeba nuru iliyoko chumbani mwako ukatembea nayo katika barabara na ikakuongoza sahihi, isipokuwa nuru ya ulimwengu ambayo ni Yesu Kristo. Endelea kusogea upate kupokea nuru hii ya ulimwengu. Endelea kusogea na uandae moyo wako kwa ajili ya kupokea hii nuru ya ulimwengu ambao watu wengi ambao tayari wameshatangulia kwenye haki walitamani sana kuipata nuru hii, lakini hawakupata kibali ya kuipata hii nuru, ambao leo wangeweza kupata sekunde ya kuisikia kwa habari ya hii nuru, yamkini wangeweza kutubu na kupata wokovu na kuishi katika hiyo nuru na wasiweze kupotea tena. Mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa, hii nuru haitakuuliza ulikuwa mlevi kwa miaka mingapi. Hii nuru haitakuuliza ukahaba wako ulifanya kwa muda gani na nani. Hii nuru haitakuuliza ni kwa muda gani ulikuwa unaendelea kukaa katika upotevu. Hii nuru inataka ukubali.
Nataka ikusaidie wewe kuenenda, maana hatuwezi kuenenda pasipo hii nuru kuingia ndani yetu, maana hatuwezi kupiga hatua pasipo hii nuru kuingia ndani yetu. Ulimwengu wa sasa hauhitaji kibatari wala mafuta wala hauhitaji vitambaa, unahitaji nuru ya ulimwengu ili upige hatua. Anza kumtazama Mungu, anza kumtazama Mungu. Haya ni mahusiano yako binafsi na Mungu. Usimtazame jirani yako, maana hautaiona mbingu kwa ajili ya askofu wako, hautaiona mbingu kwa ajili ya jirani yako, hautaiona mbingu kwa ajili ya imani ya rafiki yako kipenzi wala wazazi wako. Mbingu ni kwa ajili yako peke yako. Mungu atasema kwa sababu mchungaji wako alikuwa anampenda Mungu sana, basi nitakuchukua uingie kwangu. Ai, nuru ya ulimwengu haitakuuliza kwa sababu ulikuwa ukitoa sadaka sana, ndipo utaingia mbinguni. Hii nuru haitakuuliza hayo mambo. Hii nuru inahitaji mahusiano binafsi wewe na Mungu. Hii nuru inahitaji mahusiano yako binafsi wewe na Mungu. Kwa wewe ambaye uko tayari kuipokea hii nuru na kurejesha nuru ya ulimwengu, yamkini ulikuwa unatembea na kibatari na ujue, yamkini ulikuwa unatembea na mishumaa na ujue, yamkini ulikuwa unatembea na taa za umeme ambayo bili ikiisha inakata. Nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Unahitaji kufanya uhusiano binafsi na Mungu. Leo nyoosha mkono na usogea hapa mbele. Nyoosha mkono na usogea hapa mbele. Nyoosha mkono na usogea hapa mbele kwa ajili ya kuipokea nuru binafsi na Mungu. Yamkini uko nyumbani na hujapata kibali cha kuipokea hii nuru ya ulimwengu. Popote ulipo, Yesu wetu hazuiliwi na ukuta. Yesu wetu hazuiliwi na dini wala kabila. Ili mradi moyo wako umekubali, nafsi yako inamhitaji huyo Yesu, roho yako imekubali. Haijalishi hata kama uko na pombe zako, haijalishi uko katikati ya seksi na gesi hiyo, Yesu wetu haijalishi. Moyo wako ukikubali, moyo wako ukikubali, moyo wako ukikubali, nuru inaingia kwako. Moyo wako ukikubali, nuru inamiminika kwako. Moyo wako ukikubali, nuru inaangaza kwako. Nuru haitahitaji luku ili ing'ae. Nuru hii haitahitaji ulipie mafuta ili ing'ae. Nuru hii hailipiwi gharama yoyote. Yamkini unajiuliza hiyo nuru naipataje? Ni kumkiri Yesu moyoni mwako, kumkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako. Basi popote ulipo unaweza ukanifuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakukiri Yesu kwa kinywa changu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini moyoni mwangu ya kwamba wewe ndiye nuru yangu siku zote za maisha yangu, kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa kusema tu maneno hayo, kwa kusema tu maneno hayo, umeikaribisha nuru ya ulimwengu tena. Yamkini ulianguka ukabaki na mafuta, yamkini ulianguka ukabaki na kibatari, yamkini ulianguka ukabaki na mishumaa. Yesu anakukabidhi nuru ya ulimwengu ambayo hutalipia bili kuwa nayo. Kokote ilipo, kokote ulipo, itakuangazia, itakuangazia. Na kwa yeyote ambaye amekuja mahali hapa anasumbuliwa na chochote na amekuja kwa nia ya kupata maombi, anaweza akasogea mahali hapa kwa ajili ya maombi.
Unasumbuliwa na kitu chochote kile, kama unaumwa, ndugu yako anaumwa, kama unaota ndoto ya ovyo, kama unaota ndoto mbaya, kama unahisi ya kukuroga, unaweza ukasogea hapa mbele ukapata uponyaji kwa njia ya maombi. Amina. Basi tunaona walioko hapa wote ni wazima, na Bwana amewapa neema kuwa wazima, na Kama ni mgonjwa umeogopa, basi utarudi na ugonjwa wako, lakini mwenye haja ya kuponywa tuliomba asogee hapa mbele ili Bwana amletee ukombozi. Lakini Yesu anasema watoto wazuri ni wa kwangu. Watoto naomba tusogee mahali hapa. Watoto ni kawaida yetu kuwaombea taifa la kesho. Karibu watumishi wa Mungu, tushuke tuombee wagonjwa hawa na watoto. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wetu Mwana Mungu, tazama watumishi wako wako mahali hapa Bwana, labda wamekufuata wewe kwa sababu unafahamu ya kwamba kwako kuna uponyaji, wanafahamu kwamba kuna neema. Wengine walipotumainia waganga na wachawi, wewe walikutumainia wewe, wengine walipotumainia mizimu, wanakutumainia wewe. Ndio maana Yesu katikati yao. Tunasema Bwana, kwa Bwana kusimama katikati ya watoto wa Bwana,
Ushindi wako simame nao. Ninatamka uzima ndani ya huyu mama pamoja na mtoto wake, akawa mzima katika jina la Yesu. Na watoto wao wote Bwana, ninawakabidhi kwako. Hawataonewa na shetani, hawataonewa na mizimu, hawataonewa na wachawi. Tunawakinga katika jina la Yesu, watabakia salama, watabakia salama. Neema ya Bwana ikafunike, neema ya Kristo ikafunike katika jina la Yesu Kristo na Bwana Mungu yao. Nikiomba kwa Bwana, wewe ni msomi ni mkosi. Amen. Ninaamini watu wote tunaisikia Injili na sisi kama tulivyoahidi tunaliandaa jamvi. Najua wengine ni waoga kama Nikodemo, wanaogopa watu. Hiyo ilianza zamani. Tuko pale kanisani, hata baada ya kutoka hapa tutakuwepo pale. Unaweza ukaja ukatuona tu alafu ukapatana na Yesu wako. Lakini pia wewe ambaye bado unaendelea kukaidi, basi ujue hujamuelewa Yesu. Amina. Karibu kiongozi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumrudishie Bwana utukufu kwa makofi.